Mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Hunter Albert Mwakifuna, mkazi wa kata ya Ipinda. Mkazi yangu ni mkulima, lakini pia mimi ni daktari wa binadamu. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kutupa nafasi hii leo tena ya kuishi, kuhudumia familia zetu, kumwabudu yeye mwenyewe, lakini pia na kufanya masuala yetu ya kiitikadi, imani zetu za Wakristo na imani ya Waislamu na dini zingine za jadi, lakini pia kufanya mambo yetu ya uongozi. Kwa sasa hivi tuna mchakato wa uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kesho tuna jambo kubwa sana. Kesho ni kwamba kesho tutakuwa na kampeni za uchaguzi mkuu kwenye majimbo mawili yale ya Mbeya Jiji, kwenye eneo la Mbeya Jiji, ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba tunamtambua Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa Mtanzania na raia, lakini pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa nafasi yake kubwa na nyeti ya kidemokrasia kuwa yeye ndiye mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na kesho atakuwepo mjini Mbeya kuomba kura zake yeye mwenyewe cha kiti cha urais, lakini kuombea kura wabunge wetu wateule wa Chama cha Mapinduzi. Pia atawaombea kura waheshimiwa madiwani wateule wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia niliokuwa mtiania kwenye nafasi ya ubunge mwaka huu 2025 kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia mtiania na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kura za maoni 2020. Nitoe wito kwa wanachama wenzangu kwamba tujitokeze kwa wingi kumuunga mkono mgombea wetu wa kiti cha urais ambaye atatusaidia kesho kutuombea kura pia kwa waheshimiwa wateule wetu wa ubunge na udiwani. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi, wananchi wa kata ya Ipinda, lakini kata ya Kyela vijiji 93 na vitongoji 408 na jimbo moja la wilaya ya Kyela, wananchi wa kona zote ambao watapata fursa ya kuweza kwenda Kyela na Mbeya na wanachama wa CCM tujitokeze kwa wingi kwenda kumpokea mgombea wetu, lakini si tu kumpokea, kushiriki kampeni, kwa sababu kuna kampeni ya jukwaa, lakini kuna kampeni ya nyumba kwa nyumba, kuna kampeni ya mtaa kwa mtaa. Kwa tujaze ule uwanja kwa wingi kabisa kwa ajili ya kuomba kura, kwa sababu mkutano ule ni tunaweza kuita ni mkutano wa kimkoa kwa sababu mgombea wetu wa wenyekiti na ni wa urais, inawezekana pia asifike kila wilaya. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kwenda kumsikiliza, na si wote kwamba wana simu kubwa, si wote watakuwa na muda wa kuangalia kwenye TV, lakini wale wenye uwezo wa kufika tufike, ili tuweze kumsikiliza kwa sera za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye ni mbeba sera za Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo mengine ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwenye eneo hilo, kwa nini nimejitokeza? Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela mstaafu na diwani wa kata Ipinda mstaafu. Kwa nini najitokeza? Ni kwamba mimi nimetumikia chama hiki kwenye nafasi za uwakilishi, lakini pia kwenye nafasi za kuongoza chama. Nafahamu nimefanya kazi awamu ya Jakaya Mrisho Kikwete nikiwa mwenyekiti wa vijana, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Nimefanya kazi kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli hayati. Nimefanya kazi kipande pia na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kama katika mwendelezo wa ilani, utekelezaji wa ilani, CCM imepiga hatua sana katika utekelezaji wa miradi, imepiga hatua sana. Ni kwamba awamu zote tumekuwa na ahadi za kiilani, na ilani ambayo imeendelea toka 2010 kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete ilikuwa tujenge na kuboresha vituo vya kutolea huduma ya afya, kiwemo zahanati kila kijiji na kituo cha afya kila kata. Ni ukweli usiopingika kwa wakazi wa Ipinda na wakazi wa vijiji vingine, vitongoji vingine, vya wilaya ya Kyela kwamba huduma za afya zimeboreka sana. Mfano, kata Ipinda tuna kituo cha afya ambacho kinatoa huduma zote za msingi. Wanafanya upasuaji kwa mama ambaye ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Hii imepunguza sana vifo vya watoto kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa, vimepunguza vifo vya wamama. Lakini pia sio tu hiyo, imeokoa gharama ya usafiri wa kutoka kwenye kata uende kwenye hospitali ya wilaya, makao makuu ya wilaya. Na sio tu usafiri, na familia nzima ilikuwa inahama kwenda kuuguza mjamzito, kusubiria, na anaweza mkampeleka leo asijifungue na wala asifanyiwe upasuaji baada ya tathmini ya kina, mkakaa siku mbili tatu hadi wiki. Lakini kupitia uboreshaji wa vituo vya afya vya kata kikiwemo cha Ipinda, gharama hizo za ndugu na mgonjwa mwenyewe kusafirishwa na kutunzwa zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hilo ni jambo ambalo wananchi tunatakiwa tumuunge mkono mgombea wetu, twende tumpe maua yake, tumshangilie, tumsikilize ili tuone kinachokuja tena baada ya hapa. Lakini ni ukweli usiopingika. Mnakumbuka mtangazaji, mimi nitakuuliza swali ndogo tu. Sasa hivi umewahi kusikia habari ya maiti kutibiwa kwa chumvi? Hakuna. Kwa sababu gani? Ni kwamba vituo vyetu vya afya ikiwemo kituo cha afya cha Ipinda, Itunge, Kilasilo pamoja na Njisi, vituo vimekuwa na vyumba vya kutunzia maiti. Ni ukweli usiopingika, wala huwezi kulisema neno kwa ukakasi hilo jambo kwamba binadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima utarudi kwenye mavumbi. Kwa hiyo kwa historia hiyo ilikuwa watu wanahangaika, tunaenda kutunza maiti Makandana, hospitali ya wilaya ya Rungwe, wote ni mashahidi, wanajua wote. Lakini unakwenda kutunza Kyela unaambiwa majokofu mawili au majokofu matatu, vyumba vimejaa. Sasa hivi ni kwamba tunapoitwa mbele ya haki, ni hapa hapa kilomita 1, kilomita viwanja viwili vya mpira tunahifadhiwa hapa. Imepunguza sana gharama kwa wanyonge ya kukodi magari kwenda kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya wilaya na hospitali za halmashauri jirani. Hilo ni jambo kubwa. Jambo kubwa lingine kubwa kabisa, ndugu zangu, ni jambo la shule. Ndugu mtangazaji, ni ukweli usiopingika, katika miaka 10 hii na mitano hii minne ya awamu ya sita, unaambie umewahi kuripoti kesi ya mtoto wa shule ya msingi, shule ya sekondari, kidato cha 5 na cha 6 kufukuzwa shule kwa ada akakaa nyumbani? Hizi zilikuwa ni kesi za kawaida kabisa. Tena kwa sisi tuliokuwa wawakilishi wananchi kwa nafasi za udiwani na wenyekiti wa halmashauri, kila asubuhi una wamama watatu, una vijana wanne, mimi yatima, baba alikufa, mama alikufa, nimefukuzwa ada. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kingine, katika miaka hii minne, je, umewahi kuripoti kesi ya mtu ambaye ameshindwa kuchangia ujenzi wa chumba cha darasa kwa maana na akapelekwa mahakamani, ametozwa laki au kifungo miezi 6? Haijatokea. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tena sio ujenzi wa madarasa kama maabusu, sio ujenzi wa madarasa kama makambi ya wakimbizi. Unajenga madarasa ambayo imewekwa mpaka ceiling board. Darasa lina vyoo vya aluminium madirishani, darasa lina mlango una kitasa, kwa hiyo darasa lina feni. Hiyo imevutia hata watoto, imewafanya watoto kuwa na utulivu darasani, watoto kuona hakuna tofauti ya nyumbani na shuleni. Hivyo la hiyo imefanya watoto kuwa na usikivu na ufaulu kupanda, kwa sababu utengamano wa afya ya mwili na maumbile huchangia sana kuleta utulivu wa akili. Kwa sababu sasa umekaa darasani alafu gari imepita, mtu amekengeuka, pawati limepita, mtu ameona, watu wamefanya. Lakini sasa hivi uboreshaji wa madarasa kwa mzuri, na serikali inaleta fedha nyingi, wananchi wanachangia nguvu kazi kuchimba msingi, na kwa maana hiyo inawajengea umiliki, waone ni chao, waone ni mradi wao, ni mali yao, wawe na uchungu, waulinde mradi, wawe na wivu na mradi, ili mtu yoyote wanaona na hujumu mradi waone ni adui wa jamii yao. Kwa hiyo hili limefanyika katika awamu ya sita. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais.
Kwenda kumpa maua yake, kwenda kumsikiliza, lakini kusikiliza na ahadi za CCM. Sasa CCM waliahidi haya, wameyafanya. Nini kiko mbele yetu? Nitakuuliza jambo jingine. Je, wewe ni mwandishi wa habari nguli kabisa kabisa. Katika miaka hii miwili, mitatu, minne, unaweza kunaambia kwamba kuna muda umeshuhudia umeme umekatika wiki? Jambo liko jambo la kawaida kabisa. Umeme wiki jambo la kawaida ilikuwa. Yaani ilikuwa tumezoea. Umeona, unakwenda kule unaweka mpunga wako, unaweka mahindi yako foleni kwenye ghala lisio la kwako, unarudi nyumbani. Unasubiri uambiwe sasa usiku utakuwepo umeme. Saa 5 usiku. Kwa wake zetu walikuwa wanaenda saa 5, saa 5. Na watoto walijifunza kabisa lugha. Ukitoka tu umeme ukikatika tu, oh, mimi nilikuwa sielewi ni mpira. Wasema hapana, hii ni kauli mbiu ya umeme kukatika ya watoto na wakufundishwa. Lakini sasa hivi baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo liliasisiwa na awamu ya 5, Mheshimiwa Rais wa sasa alikuwa makamu, huwezi kumtenganisha ile mipango, na ameendeleza ile mipango, ametafuta fedha, amesimamia fedha, bwawa limekamilika kama tulivyoahidiwa. Ni kweli kabisa sasa hivi kukatika umeme ndio unakatika kwa sababu ya miundombinu, nguzo tangu uhuru hizi nguzo, itakuwa mipango mingine ambayo inaweza ikawa kwenye ilani yetu pia. Kwa hiyo unaweza kukatika masaa mawili mangapi, tunajua masaa kuna nini, mpaka unauliza kuna nini na hakuna naye laumu.
Kwanza kwa tangazo maalum.
Tena kwa tangazo maalum kabisa, jamani, tuna maboresho, tutakata umeme kwa sababu tuna maboresho. Kwa hiyo hayo yote ni maendeleo makubwa. Na unapozungumza umeme, unazungumza wajasiriamali wadogo wadogo, saluni za kike na za kiume inawagusa, wachomeleaji, madirisha, kuunga sijui nini, baiskeli imekatika, pikipiki imechomoka pedo, hivyo hivyo vyote hivyo vinategemea umeme. Hivyo kwa hiyo unaweza kuona umeme ni muhimili kabisa. Wamama wanafaka, wauza mchele, wapepeta pumba.